Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekutana katika darasa zetu na mwendelezo wetu wa darasa zetu za adhkar na dua pamoja na nasaha mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu. Na leo biidhnillahi taala tuko ndani ya siku ya Alhamis, siku ambayo ni bora, siku ambayo malaika wa Allah mara nyingi wanateremka na kuja kuchukua amali za mwanadamu alizofanya wiki nzima, zinasafirishwa na zinaondoshwa katika siku kama hii ya leo, siku ya Alhamis. Mada leo inasema kichwa cha habari kwamba anza na maneno haya kisha omba dua yako, ama anza na maneno haya kisha omba chochote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunakwenda kuelekezana neno ambalo kama utaanza nao hilo neno alafu ukaomba kile unachokitaka hata kwa Kiswahili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajibu maombi yako haraka sana. Haraka sana Mwenyezi Mungu atakwenda atajibu maombi yako biidhnillahi Ta'ala. Ndugu yangu, ni neno zuri, ni neno kubwa na kipekee. Neno hili biidhnillahi Ta'ala, mimi nitafanya kila njia ili kila mmoja aweze kulifahamu na aweze kulijua, hata ikiwezekana kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu ni neno muhimu sana kila mmoja wetu kulijua, na akishalijua basi aweze kulitumia, na baada ya kulitumia, baada hapo aende akamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maombi yake. Neno hili kipekee nitaliandika hapo chini, nitaliandika hapo chini ili ulichukue na uwe nalo biidhnillahi Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hili neno ni muhimu sana kulijua. Kisha baada hapo ukapeleke maombi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema ud'uni astajib lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Na zipo njia nyepesi ambazo unaweza ukapita kwa njia hizo ukaenda kumlazimisha, ukaenda kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu Allah akakujibu kwa haraka mno, akakujibu kwa haraka mno. Na hii njia ambayo leo nitakwenda kukueleza hapa ni njia fupi sana. Utasema maneno haya, baada ya kuyasema, na nakuomba maneno haya, chukua karatasi na peni, yaandike hata kwa lugha ya Kiswahili kama hujui Kiarabu. Ukimaliza kuyaandika kwa lugha ya Kiswahili maneno haya, yasome, na hasa vizia katika nyakati za usiku. Nyakati za usiku ni nzuri sana kwenye kuomba dua. Vizia katika nyakati za usiku, alafu amka au nyanyuka, chukua udhu wako, alafu kaa kitako, fanya, sema neno hili mara 100, kisha baada hapo omba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakupa. Na nitawapeni mifano hai tu ili muweze kuelewa uzito wa neno hili. Kuna kipindi fulani tulikuwa tunahitaji kitu katika vitu vya kurekodia hapa. Kuna kifaa kilikuwa kimepungua kwetu. Basi mimi na mwenzangu wawili tulitumia maneno haya. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Tulikaa msikitini tukaleta neno hili mara 100, tukamwambia Mwenyezi Mungu maneno, na wallahi alazim, ndugu yangu katika imani, haikufika Jumatatu tukapata kile kifaa. Sio maskhara shekhe, twende nikakutajia neno lenyewe sasa. Nitakutajia neno alafu nitakutajia dua maalum isome hiyo, alafu kisha baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu haja yako. Maneno yenyewe ni haya ndugu yangu katika imani. Utasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Narudia tena neno kwa mara pili. Narudia tena neno hili kwa mara ya pili. Na wallahi ukisema maneno haya mara 100, tena ukisema kwa tadabbur, ukasema hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako, ukasema kwa yakini, Mungu anakujibu shekhe.
Narudia tena, unasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Haya ndo maneno tutakayosema mara 100. Na kuna dua hapa fupi nitakuelekeza, utaisoma nayo mara tatu, kisha baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu zile haja zako. Wallahi wabillahi watallahi, na kwa pia kama utasoma kwa tadabbur, ukasoma kwa tadabbur, ukasoma aliyakuwa umehudhurisha moyo wako, Mungu atakupa shekhe kabisa, Mungu anakupa. Kama hivi sasa tuna haja tupate simu moja kali kwa ajili ya kurekodia video zetu itoka katika quality iliyokuwa nzuri. Kuna mtu mmoja alitokeza akasema mimi nitafanya kila kitu, acheni kwa watu wengine. Kafanya hivyo, lakini bahati mbaya hakutimiza ahadi yake. Tunaomba tena Mwenyezi Mungu atujalie tupate tu hawa watatu tu kuchangia kiasi hicho. Simu inapatikana kwa 500,000 mpaka 550,000 kwa bei ya used, ambayo kamera yake ni nzuri sana. Tutatoa video zetu katika quality hali ya juu. Na wallahi nakwambieni Waislamu, ili muamini kama Mwenyezi Mungu anajibu dua, na ili muamini kwamba Mwenyezi Mungu ukimuomba kwa dhati Allah anakupa. Hii neno nilokuambia hapa sikwambii wewe sasa. Neno hili mimi nitaanza kulitumia kuanzia leo siku ya Alhamisi ya tarehe 20 hii mpaka kufika siku ya Jumatatu nitakuja kukupeni jibu. Mpaka kufika Jumatatu nitakuja nitawapeni jibu. Tamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie wapenda kheri, aidha wawili watatu, waweze kulifanya jambo hili biidhnillahi Ta'ala. Na watu hawa hatutawaacha hivi hivi, na wao lazima tutapeleka maombi kwa shida zao, kwa haja zao, kwa mambo yao bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu kwa shida zao. Sasa ninakwambieni maneno haya sio kama ninakwambia kasome wewe tu, hapana. Mimi ninafanya kuanzia leo, alafu ikifika siku ya Jumatatu nitakuja hapa kuja kuwapeni jibu. Nitakuja hapa kuja kuwapeni jibu. Narudia tena maneno haya. Utasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ukimaliza hilo utasema dua hii, utasema Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ukimaliza kusema dua hii, mwambie Mwenyezi Mungu hata kwa lugha ya Kiswahili lile jambo ambalo kwamba wewe unalolihitaji, lile ambalo kwamba wewe unalitaka, mwambie Mola wako hata kwa lugha ya Kiswahili. Narudia tena, utasema Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dua hii Mtume alimkuta mtu anaisoma, sahaba akamwambia sahaba mwingine, huyo bwana kamuomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake kubwa, jina ambalo ukimuomba nalo Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anakupa. Kaenda katumia dua hiyo, kaanza maneno hayo mara 100, soma dua hii, alafu kisha baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu yale unahitaji. Mimi inshallah kwa uwezo wa Allah tunakwenda kuitumia kuanzia leo, na nimeahidi siku ya Jumatatu hapa nitakuja nitawapeni jibu biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, niwaacheni kwa sasa hivi, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.